Niwaombe wananchi wenzangu, sasa hivi kila tunapokwenda tukikaa, na sasa hivi tunakaa tena, na hata huku watawafikia wale wataalamu, tunaweka mpango wa kuanzia 25 kwenda 50, tuishije? Wazee hawa kina Mzee Pinda walituwekea miaka 25 ya nyuma ambayo inaisha 2025. Sasa sisi tuliopo ndo tukaweke mpango sasa. Lakini changamoto tulionayo kubwa, ardhi haitaongezeka. Tanzania nzima sasa tuko milioni 61. Wakati tupo tunaanza kupambana na kutafuta uhuru tulikuwa milioni 9. Ongezeko la milioni 9 mpaka milioni 61 utaliona mwenyewe jinsi ambavyo linaonyesha sisi tunazidi kuongezeka, na panapoongezeka kusikufyenkana. Kwa hiyo mnasukumana sukumana mpaka mtu apate nafasi. Tunaposukumana sukumana, manake hapo ndio panapoleta changamoto. Kwa hiyo sasa miaka 25 inayokuja lazima tufikirie, je, hizi hekta na hekari tulizopewa na Mwenyezi Mungu ikaitwa Tanzania inatutoshaje itakapofika miaka 50 mingine ijayo? Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndio tutakaopanga kwamba tutumieje maeneo yetu.
Wapeni ushauri wa kimaendeleo. Kama kweli mna lengo la kusema sasa sisi tunataka Katavi, tunataka Mpimbwe iwe inafanana na eneo fulani, halmashauri fulani, sehemu fulani. Shikeni viongozi wanaofanya maamuzi kimkakati. Utekelezaji wao, mipango yao ni kuhakikisha wanafungua njia ili watu waweze kupita kwenye njia hizo. Ndio kazi ya kiongozi yoyote duniani.
Hoja au zaidi iko kwenye mahusiano, wewe na Hawa mnaishije? Sasa bahati nzuri karibu kila aliyesimama amempa sifa, na mimi nasema ni jambo zuri, mdogo wangu. Kazi yako wewe sasa ni kutokuharibu hilo. Kaza uzi, jishushe kile inapowezekana, na wewe hakikisha watu wote wale ni wa kwako.